Na ni wataarifu tu wakuu wa hizi taasisi. Kidogo huku mimi sio mpolepole sana kama wale wengine. Yaani tuambizane kwa sababu mimi sipendi business as usual. Yaani sitaki kituo na kituo watu wazima kama hivi na waziri na katibu mkuu na mwenyekiti wangu tumekizindua, alafu anakuja mtu hapa afisa kazi yake ni kutoa yeye business card. Hana lolote analojua. Hilo hatulitaki. Tunataka watu wenye maamuzi. Kama ni jambo linalohusu TAWA, linahusu Ngorongoro, yuko pale ana taarifa na ana uwezo wa kuamua. Kwa sababu wawekezaji wetu hawa muda kwao ni jambo la thamani sana. Muona mkutano wetu unavyoendeshwa, atakayechukua muda mrefu kuliko wote hapa ni mimi tu. So mimi bado usukuma na usiasa siasa bado unanisumbua, lakini umeona hapa, wewe fikiria mkurugenzi ashaongea, sikiliza mwenyekiti wa bodi ashaongea, katibu mkuu ashaongea, kabaki waziri tu, mimi ndio nachelewesha. Lakini utaona ya kwamba hawataki kupoteza nini? Sasa na sisi msitupotezee muda mkipewa nafasi ya kuja kwenye hizi ofisi. Jambo la mwisho katika hilo eneo ambalo naamini pia ni muhimu sana, na bahati nzuri waziri wetu Profesa Mkumbo, yeye na uzoefu wake na taaluma yake anatusaidia sana sisi wadogo zake, ni kwamba basi tusiwafanye wawekezaji kama maadui. Tusiwatriti wawekezaji awe wa ndani au wa nje ya nchi kama adui. Tuwe facilitator, tusiwafrustrate wale wawekezaji wetu. Na kuna kipindi Mheshimiwa Profesa Mkumbo anawaza itafika hatua tutaomba mwongozo serikalini, kabla hujateuliwa tukuulize ulishawahi kufanya biashara gani? Yaani iwe moja ya sifa. Kwa sababu ifike hatua tuwe tunajua kwamba wewe ulisha, sababu kuna watu hata biashara ya kuku hawajawahi kuiweza, lakini akiingia kwenye biashara za mtu anamsumbua, utafikiri ndo amekutana na shetani anamshughulikia ili ampeleke motoni. Kuna watu wanapata stress wakati wameajiri watu. Kuna watu wanatamani, kwa nini nilikosea kufanya hii biashara? Na Mheshimiwa Profesa, wengine mpaka unawaza kwanza, ukienda kuuliza utaratibu ndio kama umekosea vile. Yaani ukienda kuomba nipeni utaratibu ili niweze kufanikiwa, utapewa mlolongo mpaka hiyo biashara utaamua kuachana nayo. Sasa mtu anatafuta mtaji mwenyewe, wengine anauza kiwanja, mwingine anakopa, anaanza kudunduliza biashara na nini. 90% ya sisi tunaofanya biashara hatujasomea haya makalkulation yenu. Kwa hiyo mnapokuja watu wa serikali mtusaidie kuformalize vizuri, sio kutuhukumu na kutafuta namna ya kutunyonga. Kwa hiyo niombe sana kwenye kituo chetu cha uwekezaji ambacho mimi nina imani nacho 100%, lakini kwa watendaji wengine wote, awe ni wa OSHA, awe ni wa NEMC, awe ni wa TRA, awe si ni wa TBS, awe ni wa taasisi yoyote ile, bro, hujatupa mtaji. Na wewe ujue unalipwa mshahara kwa kodi za wafanyabiashara na wananchi wa hali ya chini. Kwa hiyo tumtreat yule mtu kama lulu, kwa sababu vinginevyo hii kazi yote mnayoifanya profesa itakufa. Sasa kwa mfano kama unaenda kufunga akaunti ya mtu, ukishafunga akaunti manake na mashine yake haisomi. Sasa mwezi unaofuata atafanyaje? Alafu huyu ndani yake kuna watu wameajiri ambao nao wanategemea maisha yao yaendelee. Hivi kweli kwa upendo alionao mama kweli ndio mnataka kufanyaje sasa? Mtambulisheje kwa watu? Kwa mimi ningeomba sana taasisi zingine ambazo ziko hapa tujitahidi. Na kwenye huu mkoa wa Arusha naomba tuelewane kabisa. Huu ni mkoa tofauti kidogo. Na walivyokuja wale madaktari wale wa Mirembe pale kwenye ile zoezi letu walipata takwimu kama kubwa kidogo. Kwa hiyo msituchanganye sasa hizo takwimu zikaongezeka na mambo mengine ambayo na pia nitumie fursa hii kuomba, na tulifanya kikao na rasi na tukawaelekeza. Kwenye ripoti ya CAG unaweza kukuta halmashauri ina hati safi, Lakini ukienda kwa wale wananchi waliofanya biashara na ile halmashauri, walio supply pale, hawajalipwa. Sasa kuna ripoti moja nilipata, Prof, nikikupa utacheka. Tulimwomba CAG akafanya special audit ni ya hapa jiji. Ni aibu. Kwa niombe na sisi watumishi wa serikali tukifanya biashara na kampuni ya mtu binafsi tumlipe hela yake kwa wakati, ili na yeye aweze, kama ni mkopo alipe, kama ni faida aione. Lakini sio mtu amefanya kazi na amemaliza upande wake anaanza kupigwa na danadana na mwisho wa siku anaingia kwenye madhara makubwa. Mheshimiwa Waziri, nilisema mimi ndio nitachukua muda mrefu kuliko wote kwa sababu tu ya furaha ya kazi uliyoifanya. Na sisi unajua wadogo zako tukiona watu tunaona ni sehemu sahihi ya kupata kutoa huzuni zetu, lakini kuhakikishie tu tulitengeneza kamati ndogo ambayo iliamua kupita kukagua maeneo ili ije ungane na timu yako. Mwekezaji akifika hapa, hata akitaka ardhi asiende uswahilini kwenda kuwauliza watu. Akifika hapa kwenye kituo chetu cha uwekezaji, anaulizia habari ya ardhi, atapewa ardhi inayopatikana katika mkoa wetu wa Arusha. Timu imeshafanya tayari, tuna hekta 6837.46 ambazo ziko tayari kwa uwekezaji wa hoteli, viwanja vya gofu, tenesi, kumbi mbalimbali za mikutano na semina na starehe. Lakini pia kutokana na timu hii tumewaomba pia watu wenye ardhi binafsi ambazo wangependa zitambuliwe na kituo chetu cha uwekezaji ili tuweze kuwafikia, iwe ni benki kubwa nzuri, na wewe utengeneze dili moja kwa moja na mwekezaji badala ya kuwa na mtu katikati kishoka ambaye anaweza akakupotezea ardhi yako. Hii inaongeza usalama zaidi kwenye upande wa uwekezaji. Usinunue ardhi ambayo kesho na kesho kutwa kukuta imezalisha mgogoro, iko kwenye mpango tofauti na matumizi utakayokuwa nayo, na mwisho wa siku unaweza kujikuta fedha yako imechukua muda mrefu kufanya kazi kwa sababu tu umeenda kwa watu sio sahihi. Kwa kumalizia, niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Arusha, kwanza tumshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutufungulia milango ya utalii inaweza kuongeza tija na haya kuwa ni sehemu ya mahitaji yetu. Watalii wasingeitwa, wasingetengenezewa mazingira mazuri, wasingekuja kwenye mkoa wetu wa Arusha. Na kama wasingekuja, maana yake tusingekuwa na sababu hata ya kuomba wizara yetu ituletee kituo cha uwekezaji katika mkoa wetu wa Arusha. Matokeo yake ya kazi nzuri iliyofanywa na Daktari Samia ndio inapelekea tunakuwa na idadi kubwa ya wageni, wageni ambao wanatuletea fursa mbalimbali. Ndio maana hapa tunahitaji kuwa na kumbi, tunahitaji kuwa na hoteli, tunahitaji kuwa na sehemu ya gofu. Of course tuna, Mheshimiwa Waziri, kama unafahamu, tuna gofu ndefu ya pili kwa urefu Afrika, inapatikana pale Kili Golf. Na mwaka huu kazi tunaendelea nayo ni kushawishi, tunataka wale maveterani wa gofu wanakuja kucheza hapa mkoani kwetu Arusha kutoka dunia nzima. Ndio kazi inayoendelea sasa hivi. Wale wakina Tiger wote ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa nao hapa, na tukishakamilisha, maana yake tunataka uwanja huo uendelee kutumika kwenye mashindano makubwa na madogo kama sehemu ya kichocheo. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru Rais kwa kutulindia na kututunzia amani yetu, yeye pamoja na viongozi wa dini wanavyoendelea kufanya, na ndio maana leo tunaona utulivu wetu na amani yetu ni kichocheo na fakta moja kubwa muhimu ya kumleta mgeni na mwekezaji wa ndani na wa nje kwa ajili ya kuweka fedha katika mkoa wetu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, tunazo program mbalimbali ambazo tumeziandaa. Ikikupendeza, tarehe 14 na kuomba uje Arusha tena. Tarehe 14 ni siku ya vipaji kwa vijana wa mkoa wetu Arusha. Ni siku ambayo tunatoka kwenye kuitwa wadudu tunaenda kuitwa professional. Tumeandaa mashindano ya kimataifa ambao kwa wale watakaoshindwa kufika Arusha basi waangalie Azam TV. Lakini tutakuwa na mashindano ya pikipiki ambayo hayajawahi kuonekana kwenye ardhi ya Tanzania. Tumejipanga vizuri. Tutakuwa na matangazo yatakayoanza kuanzia tarehe 7 Kwenye viunga vyetu vya mkoa wa Arusha. Tunaalika watalii wote watakao kuwepo katika mkoa wetu wa Arusha, na kutakuwa na shughuli mbalimbali pale kabla ya mashindano. Vijana hawa wana vipaji, sio wezi. Vijana hawa wana vipaji, wameamua kuacha kutumia madawa ya kulevya. Vijana hawa wana vipaji, wameamua kubadilisha kuwa ni ajira yao na kuungana na serikali yao katika kulinda amani na kutengeneza uchumi imara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na timu yako, ningefurahi ukipata nafasi uje upumzike. Tutakuwa pale mbele ya uwanja wetu wa airport pale Visongo pale. Na leo tunatengeneza, kuna vikwazo mzee hujawahi kuviona vya pikipiki tu. Unawekewa tuta hapo tukuone unapitaje. Kwa sababu lazima uruke alafu kitua unaendelea. Sasa kuna watu wakiruka wakitua yeye na pikipiki wameshaachana. Lakini kuna kona zile kali, kuna maji tunayaweka, kuna magogo, kuna matairi. Lakini mimi mwenyewe Jumapili iliyopita nilienda kuangalia wakiwa wanafanya mazoezi, sikuweza kuamini kama ni watoto wa hapa hapa Arusha. Kwa naomba kutumia hadhara hii pia kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Arusha na viunga vyake. Wengine wameamua kujisajili kutoka Kilimanjaro, wengine watatoka Dar es Salaam, wengine watatoka Nairobi, Kenya. Ninaomba tuwe tujumuike, tukuze mchezo huu ili vijana wetu pia waweze kutengeneza maisha yao na watoke kwenye kuwa makundi yasiyostahili.